Afisa elimu wetu wa sekondari hapa ambaye sasa hivi nahisi ni naibu wake, maana afisa elimu mwenyewe nadhani sijui alistaafu, sijui amehamishwa. Nikamshirikisha hiyo idea yangu. Hiyo idea inahusu ni kama kuhamasisha vijana wanaomaliza form 4 kwenye wilaya yote. Nimekuja kufanya research nikagundua wilaya yetu division 1 huwa ni chache sana. Kwa mimi nikaona iko haja sasa ya kuwatia moyo ili 1 ziongezeke. Na nikaamua kwamba kwa kila atakayepata division 1 kwenye wilaya ya Shinyanga vijijini, mimi binafsi ninamlipia ada ya form 5 na form 6 ile 70,000. Kwa hiyo hicho kitu kinaanza mwaka huu, na baada ya kuzungumza hapa, kwa sababu nilimshirikisha afisa elimu na vijana wenzangu hawa wananiunga mkono na wengine wengi, tutafika pia mashuleni ili kuzungumza na swala hili. Na iko documentary hapa nimempa hata mgeni rasmi ambaye imechapishwa kabisa, imeandikwa Jilili Student Mentorship Program. Yaani inahusu kuwa monitor vijana ambao wako masekondari form 4 wanapomaliza, ili kidogo awe motivated kijana kujituma. Akipata division 1 tunavyomlipia kweli anadhibitisha kwamba amelipiwa, basi na wengine waendelee kutia bidii. Kwa hiyo mimi baada ya kusema hayo, wito wangu pia kwenu kama wazazi ni kwamba tunawaomba mzidi kutuunga mkono, mzidi kutupa sapoti, msitukatishe tamaa. Na mimi naamini kabisa kuna mwanafalsafa pia alisema utajiri ambao hauinufaishi jamii hauna maana. Hata kama ningekuwa na bilioni na magorofa, lakini kama sirudi na kurejesha fadhila kwa baba yangu huyu ambaye amenifikisha hapa, na mama yangu huyu ambaye amenifikisha hapa, na walimu wangu hawa ambao wamenifikisha hapa, haina maana yoyote, kwa sababu huwa hatuzikwi na mali. Kwa hiyo mwingine anaweza akalichukulia hili kisiasa, lakini niamini mimi, wako wanasiasa wakubwa hawajawahi kufanya hiki ninachokifanya mimi. Pamoja na kwamba wengine walipata ubunge, wengine walipata uwaziri na hata urais, lakini hawakufanya hiki ninachokifanya mimi. Lakini mimi nawaambia sitakata tamaa, nitazidi kujituma na nitahakikisha kila ambacho naweza nikakifanya kusaidia wadogo zangu, ndugu zangu na marafiki zangu nitakifanya. Asanteni sana. Yangu yalikuwa ni hayo, pengine nikipata fursa hata ya kuzungumza baadaye, lakini rai yangu ni hiyo kwamba tuna changamoto nyingi katika tasnia hii ya elimu, michezo na mengine ya kijamii. Kwa hiyo ni wajibu wenu kama wazazi kuwahimiza wadogo zetu, watoto wenu, hata sisi. Mimi bado nimefika hapa, lakini niamini mimi bado ni mtoto ambaye nahitaji malezi yenu, nahitaji ushauri wenu, na hata ukiniona pengine ambapo utaona nimefanikiwa, kwa ujasiri kama mtoto wako, nitaomba usisite kunisimamisha na kuniambia, mwanangu, hapa unaenda kinyume, na mimi nitazingatia hayo na nitaamini kwamba yametoka kwa mzazi. Asanteni sana, Mungu awabariki sana, karibuni sana, jisikieni mko nyumbani. Asante sana.